Chausiku, bila shaka upo hapa kwa ajili ya kazi ya uhasibu.
Ndiyo, mimi ni mhasibu niliyobobea mpaka kwenye masuala ya uchumi.
Sawa. Sasa unaweza kuniambia ulisoma wapi taaluma yako ya uhasibu?
Taaluma yangu ya uhasibu nimesomea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kipo pale Arusha.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kipo Arusha kweli? Okay, una kiwango gani cha elimu?
Nina shahada ya juu ya masomo ya uhasibu, yaani kiufupi uhasibu uko kwenye damu, kwa sababu tangu shule ya msingi tulikuwa tunajifunza somo la hesabu.
Sawa. Sasa umesema wewe ni mhasibu na ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, lakini cha kusikitisha ni kwamba umenidanganya kuhusu chuo ulichosoma. Kwa hiyo siwezi nikakupa hii kazi kwa sababu wewe ni muongo.
Lakini madam, ni kweli nimesoma, naomba unipe hii nafasi.
Tafadhali naomba uondoke ofisini kwangu.
Madam, ni mwaka wa 5 sasa niko nyumbani, naomba unisaidie nipate hii kazi.
Uongo wako ndio umekufanya ukose kazi. Kwa hiyo naomba utoke ofisini kwangu haraka iwezekanavyo kabla sijamuita mlinzi aje kukutoa kwa nguvu.
Vipi Chausiku, usaili wako umeendaje?
Wamekataa kunipa kazi.
Wamekataa kukupa kazi kwa sababu gani?
Nimefoji CV.
Hivi Chausiku, hizo akili zako ziko sawa kweli? Huoni kuwa umejitafutia matatizo mwenyewe?
Mimi nilijua nikiwaambia nimesoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wataniamini na kunipa kazi.
Yaani kama hapo ndo akili yako ilipoishia, utakaa hapa nyumbani mpaka uzeeke.
Hodi.
Karibu, ingia, mlango uko wazi. Karibu Alex.
Asante.
Sasa nimekuita hapa, nataka ufanye kama tulivyozungumza, maana muda si mrefu dadangu anarudi.
Usiwaze kuhusu hilo, mimi nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa.
Vipi Chausiku, unaendeleaje? Maana nimepokea ujumbe wako kuwa unaumwa sana, ikabidi nifunge biashara nje kukuona.
Ni kweli dada, naumwa sana na kadri muda unavyozidi kwenda hali yangu ndio inazidi kuwa mbaya.
Usijali mdogo wangu, utakuwa sawa. Ngoja nifanye utaratibu wa kukupeleka hospitali.
Usijali dada kuhusu hospitali, maana huyu kaka unayemwona hapa ni daktari ambaye amekuja kunichukua nipeleke kwenye hospitali yao, na amesema kule kwenye hospitali yao matibabu yatagharimu shilingi milioni 7.
He, Alex.
Samahani dada, sikujua kama huyu ni mdogo wako.
Kwani mnafahamiana?
Sikia Chausiku, kama umeanza uongo wako ili uniibie hapa kwangu upati hata mia. Kwa taarifa yako, huyo Alex unayesema ni daktari, yeye ni fundi wa pikipiki na ninamfahamu vizuri sana.
Hata kama unamfahamu, lakini mimi naumwa kweli. Halafu pia hata fundi wa pikipiki ni daktari kwa sababu anatibu pikipiki.
Usiniletee siasa zako hapa, hebu kwanza amka ukapike.
Yaani dada, hauna hata huruma na mgonjwa au unataka nife?
Kama unakufa bora ufe, maana huo uongo wako nimeuchoka kwa kweli.
Usiseme hivyo dada, mimi binafsi naomba utusamehe kwa kosa tulilofanya.
Hebu na wewe ondoka hapa mara moja kabla sijakupeleka polisi.
Jamani, mimi nimekukosea nini hadi unanikamata? Tafadhali naomba uniache niondoke.
Hauwezi kuondoka kirahisi hivyo, maana nimekuwa nikikuinda siku nyingi sana. Hatimaye leo umenasa kwenye mtego wangu.
Lakini kwani mimi nimekukosea nini? Tafadhali naomba uniache niondoke.
Hata upige kelele kiasi gani, hakuna mtu anaweza kuja kukusaidia.
Tafadhali kaka, naomba usinidhuru. Kama ni pesa unahitaji mimi nitakupa.
Okay, nataka milioni 5.
Naomba simu yangu nimpigie dada atume hiyo pesa.
Oh, kumbe dada yako ana pesa nyingi. Sasa bila milioni 10 hutoki hapa. Taja namba za huyo dada yako nimpigie kutumia simu yangu ili ajue pesa anatuma wapi.
Namba zake angalia kwenye simu yangu, nimemsevu Malaika.
Unalia nini wewe?
Dada, nimetekwa na aliyeniteka anahitaji milioni 10 ndio niachie.
Umeshaanza upumbavu wako, sio?
Dada, ni kweli nimetekwa, wala sikudanganyi. Tafadhali naomba unisaidie, maana usipotuma hiyo hela huyu mtu ataniua.
Hivi Chausiku unataka kunifanya niwe maskini, sio?
Dada, tafadhali naomba unisaidie nitoke huku, huyu mtu ataniua.
Acha wakuue tu, maana nimechoka na huu upuuzi wako wa kuongea uongo kila siku.
Amekataa, sio? Sasa leo utakiona cha moto.
Tafadhali naomba nimpigie na mamangu simu, labda anaweza akanisaidia.
Hii ni nafasi ya mwisho, naye akikataa na kuahidi hii dunia utaiona chungu.
Sawa, nisaidie kumpigia, namba yake nimesave mama.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered. Please.
Umeona? Na yeye hajapokea.
Tafadhali kaka, naomba uniachie, hiyo pesa nitakuletea mwenyewe.
Uko chini ya ulinzi.
Dada, nashukuru sana umekuja kuniokoa.
Una bahati sana Chausiku. Yaani shukuru Mungu kuna mtu alikuona wakati unatekwa akaenda kutoa taarifa polisi. Na polisi walivyonipigia simu kunipa hizi taarifa ndo nikaamini. Ila bila hivyo wala nisingeamini maneno yako. Kwa hivyo mdogo wangu, jitahidi uache uongo, maana unaweza ukapatwa na matatizo makubwa lakini watu wakashindwa kukusaidia kwa sababu hakuna anayekuamini.
Naomba unisamehe sana dada, na kuanzia sasa hivi na kuahidi nitabadilika.